Yosefu alikaa na Yesu na akamfundisha. Ndio maana alikuwa vizuri kiroho, kimaadili, lakini pia akamfundisha useremala. Si unaona pale ana vifaa, si unaviona? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe katika ukaribu wa namna hiyo. Ndio maana ukiwa na imani kweli, ile sala ya Mtakatifu Yosefu ziko nyingi. Lakini ukiwa unatoa heshima, ukija hapa unaingia kanisa la kuabudia, unaongea na Yesu, unaenda kuongea na mama yake pale, baadaye unaenda kwenye madhabahu ya Mtakatifu Yosefu, utashangaa. Na makanisa mengi hasa nchi za wenzetu wa Ulaya wanamheshimu sana Mtakatifu Yosefu. Makanisa mengi kwa mfano Canada ina historia ndefu, kuna basilika kubwa. Tulipoenda mara ya mwisho na Father Kaombe na Audax, tuliingia katika hiyo basilika ya Mtakatifu Yosefu ambayo ni kubwa kuliko yote makanisa ya Mtakatifu Yosefu duniani. Yaani ina historia ndefu. Ndio maana wanaita, hata baadhi ya familia unakuta watu wengi wanaitwa Joseph, Joseph, Joseph. Si kama najifagilia, lakini ndio hivyo. Na kuna konventi watawa wengine pia wa Mtakatifu Yosefu. Kwa hiyo aliheshimiwa sana. Ndio maana sasa baadaye wakasema lazima kuwe na siku au sherehe ya Mtakatifu Yosefu ambayo tarehe ngapi? 19, ili kumheshimu na ile ni sherehe. Hata kama kuna Kwaresma ikiangukia tarehe 19 huwa tunaipa na utukufu na haleluya kimapokeo. Japo kuna wanaliturujia fulani wamekuja kusema haleluya, hapana. Mimi nasema hata sio dhambi nikisali hiyo haleluya. Baada ya kuweka hiyo sherehe kwenye ile miaka ya 50, kwa wale ambao walimuomba Mtakatifu Yosefu wakaanza kufanikiwa sana. Ndio maana Papa na Pius wa 11 akasema sasa huyu atakuwa ni msimamizi wa wafanyakazi. Ndio maana ile tarehe tukachukua ile Labor Day, yani tarehe 1 mwezi Mei kwa ajili ya Mtakatifu Yosefu. Hivyo hiyo ni kwa kifupi kuhusu Yosefu katika maandiko matakatifu. Sijui kama kuna swali. Kama kuna swali kuhusu Yosefu na katika maandiko matakatifu, anyoshe mkono. Usiogope, sisi ni familia ya Mungu. Kabla tujaendelea, tusimame tuimbe ule wimbo wa Mtakatifu Yosefu. Wanakwaya, nafikiri mnaufahamu kitu. Na kwa sauti kubwa, sababu naona wengine wameweza kusinzia.
Katika maandiko matakatifu, Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 19 hadi ya 23 tunasoma hivi: Basi Herode alipokufa, tazama, malaika wa Bwana akamtokea Yosefu katika ndoto huko Misri, akasema, amka umtwae mtoto na mama yake, uende katika nchi ya Israeli, kwa maana waliotafuta uhai wa mtoto wamefariki. Basi akaamka akamtoa mtoto na mama yake, akaenda katika nchi ya Israeli. Aliposikia ya kuwa Arkelao anatawala Yudea mahali pa baba yake Herode, aliogopa kwenda huko. Akionywa tena na Mungu katika ndoto, akaelekea pande za Galilaya. Huko akakaa katika mji uitwao Nazareti, kusudi litimie neno linenwa na manabii, ataitwa Mnazareti. Tunaona hivi, kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi tukiwa usingizini, na hasa katika Agano la Kale amezungumza kwa kutumia ndoto. Lakini tuwe macho sana na ndoto, kwa sababu kuna ndoto hata kama ni nzuri, lakini imetokana tu na akili yako. Kwa nini mtu huwa anaota? Kuna akili inayofikiria na akili isiyofikiria, ile inayorekodi vitu. Kazi yake ni kurekodi tu tangu mtu anapozaliwa. Sasa kunaweza kukatokea shida katika vile vilivyorekodiwa, halafu mtu akaota, mfano majinamizi na nini. Unakuta kuna vitu vinapigana tu kwenye ile akili isiyofikiria. Japo inawezekana ukapata wazo zuri, lakini sio ujumbe wa Mungu, hata kama ni wa kitume. Unaweza tu kwamba ni wewe umepanga, lakini sio Mungu au Roho wa Mungu anapanga, au tunatumia tu akili zako tu. Ndio maana tunaambiwa kwamba tuwe waangalifu sana katika kutafakari na kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Tunaona kwamba ye malaika anamwambia Herode, anamwambia Yosefu, yule ambaye ataka kuua amefariki, lakini bado Yosefu anaogopa. Tunasikia akionywa tena na Mungu katika ndoto. Pale Yosefu alikuwa na wasiwasi, naenda kuuawa pamoja na mtoto tena pamoja na nani, lakini malaika akamwambia uende urudi. Lakini yeye alienda wapi? Nazareti. Inaonyesha kama bado alikuwa na kaogaoga fulani hivi, lakini alirudi. Hata sisi pia huwa tunaitwa kwa njia za ajabu, na wakati mwingine tunakuwa na wasiwasi. Inaweza kuwa ni katika kanisa au mfano kwenye jumuiya, umechaguliwa kuwa mwenyekiti. Japo sehemu nyingine, na nashukuru tena sio parokia yangu, mtu mwingine anachagua mwenyekiti fulani ili kumkomoa, anasema huyu mkorofi sana huyu, ngoja tumchague mwenyekiti atulie. Hata hizo ni Mwenyezi Mungu anatumia njia kama hiyo, anaweza kutumia hata njia kama hizo. Watu wanakutendea uovu, Mungu anabadilisha ule uovu unakuwa neema. Hivyo wakati mwingine hofu au uoga wa kutotafsiri vizuri ujumbe wa Mungu ni kitu cha kawaida. Ndio maana tunapaswa kuwa na muda wa tafakari kila mmoja. Na kuna wakati nisisitiza tena kwamba kutafakari sio kazi ya mapadri na watawa tu. Hata waumini mnapaswa neno la Mungu kulitafakari na kuliishi. Wakati Yesu anatangaza ufalme na alienda akasoma katika kitabu cha Isaya, baadaye tunasikia kwamba alikifunga kile kitabu akaanza kuongea nao. Hii ina maana gani?
Alipofunga kile kitabu ni kwamba yeye sasa ndio amekuwa kitabu. Ndio maana hata sisi tunapaswa kusoma maandiko matakatifu, tufunge, alafu yale maisha yetu ndiyo yawe Injili. Na jambo la ajabu ni kwamba hata sisi kutokana na uzoefu wetu, ukiongea kitu ambacho hakitoki moyoni huwa hakigusi watu. Hakigusi watu. Au kama unataka kuwafurahisha watu, sawa, lakini kanisani sio sehemu ya kuwafurahisha watu, ni sehemu ya kusali.